Ebana, mimi niseme tu shukrani kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yangu ya Mastaz. Nasema big up sana kwako wewe ambaye unazidi kutufuatilia hapa Mastaz. Mimi naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Nyuma ya kamera ino na Isaac Kabaisa. Ebana, leo tuko kivingine kabisa. Leo ndo kumekucha, tupo kazini, kuna kazi, tuko na Mr. ARATON. Ni mmoja kati ya washikaji ambao ni appreciate sana, ukimwangalia mshikaji amepoa, yuko bomba bomba bwana, ni aje?
Sana kaka.
Kwema.
Gari ana bless yani.
Harakati vipi?
Ah, Mungu ni mkubwa sana, tumekutana tena. Yes.
Familia inaendeleaje?
Ah, familia kweli iko sawa. Ah, Mungu ana bless sana.
Okay, hem tupe ujumbe wote wana familia wa Mastaz kwanza.
Ah, mimi nawakubali na nawapenda pia na nashukuru kwa wale ambao wanafuatilia. Eh, wazidi kuwa na moyo kama huo.
Sawa.
Yes.
Nadhani tulimaliza mwaka na ule pepele au kuna ngoma nyingine ambayo ilifuatia pale?
Hapana. Ni hiyo ngoma tu moja.
Okay. Ilikuwaje wewe na Young Fisi mpaka mkakutana vitu kana hizo?
Ah, Young Fisi ni familia, so unajua unaweza mkaa mko wasanii lakini kuna baadhi ya watu unaweza mkaa mmeelewana tabia na menendo pia. Kwa ni mdogo wangu tulielewana kutokana na tabia fulani ambayo yeye yuko nayo na mimi nipo nayo. Kwa hiyo tukawa tuko pamoja, kwa hiyo tunashirikiana kwa vitu vingi sana.
Ulikuwa kimya sana hapa mpaka uje utoe pepele. Ilikuwaje?
Ah, ndio kulikuwa kuna changamoto ambazo kidogo zilikuwa zimetokea kwa upande wangu pia. Yes, ndio maana kimya kidogo matatizo ya familia yani.
Gani sasa?
Yes.
Yalisibu.
Kidogo
Au tuseme kwa sababu mshikaji wizi mmekatana naye ndio maana ulikuwa kimya.
Hamna, mimi kitambo sana bwana nilikuwa nishatoka after pia. Nilikuwa nishatoka after brand pia. Na sema kulikuwa kuna mambo kidogo ambayo tulikuwa tunarekebisha. Na mimi sasa hivi vitu ni moto moto yani.
Kuna namna ukuongea sababu ya kutoka After All Brand.
Ah, sababu zilikuwepo pia na mtu hawezi kutoka sehemu bila sababu ujue. Lakini pia ni kama mtoto pia kwa baba yani, kuna muda anaweza katengana nao pia na wewe kwenda kufocus na maisha yako mengine. Kwa hiyo sio siku zote utaendelea kuishi na babako. Hapana. Kwa hiyo pale nilipambana ndio kwa kile kidogo ambacho tulikuwa tunakifanya. God akawa amebless pia tukawa tumepushiana hivyo, lakini kuna muda pia na mimi nataka nijitegemee mimi kama mimi.
Okay. Yes. Kuna hii harakati hapa ya Wizgenge, harakati yake ya kutoa kadi. Na lazima akimpa mtu kadi lazima aposti status kwake jijini WhatsApp huko. Vipi wewe sijakuona pale kwenye kadi alivyokupa na akakuposti? Ilikuwa kwa nini?
Hamna, sema alikuja kunipa kadi katika mazingira mengine tofauti. Kwa hiyo haikuwepo uwezekano wa kuchukua clip. Yes.
Kuna something ile mnaongea kama zamani au ndo vile mazoea yamepungua?
Ah, so unajua kwamba tulivyokuwa hapo before na sasa hivi kidogo ile kaheka sana ambapo labda mimi so unakumbuka kipindi kile Wiz akiwa sehemu lazima mimi nipo. Lakini mimi nikiwa nipo sehemu lazima Wiz naye yupo. Lakini zile harakati kidogo zimepungua na kukutana sana pia.
Sio mazoea.
Mazoea ni kidogo imepungua yani kwa kiasi fulani, sitakudanganya sasa.
Lakini tunategemea na utakuwepo kwenye nani party yake.
Inawezekana pia na isiwezekane kwa sababu mimi pia nina uongozi na mimi kwenda kule lazima niambie uongozi wangu. Yes.
Tumzungumzie Wizgang kwa mazuri yoyote.
Ah, Wiz ni mtu simple tusema, so kila mwanadamu anayekamilika lakini ana mapungufu yake na ana mazuri yake. Yes.
Kwa hiyo lakini mapungufu ndio mengi kuliko mazuri.
Ah, mimi sijui sasa, labda unaweza kujua. Mimi sijui.
Wewe ndio umekaa naye sana.
Ah, mimi sijui, ndio nishakwambia kila mwanadamu pia ana mapungufu yake kaka. Yes.
Labda kwa sababu tumekukuta kwa sound, hem tuzungumzie kidogo na kwa sound pia. Kuna chochote ambacho umekuja ukifanya, aidha kuna mwaka ndio tumeuanza, kuna lolote ambalo unataka utufanyie surprise na familia yako?
Yeah, kuna kazi pia naiandaa na ndio maana umenikuta nipo studio, vitu vinapikwa. Na kwamba tumefungua mwaka kaka. Inatakiwa mwaka huu inatakiwa watu tu focus. Turudi na nafasi ambazo tulikuwepo nazo hapo before. Yes.
Unataka kutuaminisha kwamba utozi ARATON sidhani kama atavuta muda bila kutoa nyimbo tena.
Hamna kaka, hapa ni back to back sasa hivi. Yes.
Support iko vizuri?
Ah, naielewa. Yes.
Mara mwisho nimepitia status yako nimekuta kuna umemposti Edwin. Na ni moja kati ya tunajua ni moja kati ya wanawake wa bosi zako akiwemo nani Juma Mboto. Hivi ilikuwaje?
Edwin namposti kwa upande mwingine ni sister pia na upande mwingine ni boss lady wangu kwa sababu ni mke wa bosi. Kwa hiyo nikaa nimemposti, kuposti ni kitu cha kawaida. Yes.
Sawa, lakini kuna namna Juma ali appreciate ulichokifanya.
Lazima kubali, mimi sina mposti dada yangu au namposti shemeji yangu au namposti boss lady wangu, ni kitu cha kawaida sana kaka. Yes.
Hivi kabla ya Juma na Edwin, nani alitangulia kwako?
Kati ya Juma na Edwin? Juma.
Juma.
Yes.
Sasa anakuwaje tena sister?
Ah, ni sister pia. Unasema upande wa kazi au upande wa maskani?
Yaani hivi yani mpaka umefika stage ya kumposti.
Ah, Edwin ndo nilianzaga naye. Kwa sababu ni sister.
Labda chochote unaweza kumwambia Juma Mboto kwa sasa hivi.
Mimi kikubwa tu namkubali anavyonisapoti na azidi tu kuwekeza, mimi naamini kwamba vitu vitakuwa ni vizuri zaidi. Yes.
Sawa, labda kuna namna, kuna plani yote ya kumuongeza msanii kutoka timu pinzani kuingia kwako, otherwise kuna chochote ambacho unaweza ukakiongeza kwenye timu?
Hicho ni kitu ambacho inatakiwa tuongee na management. Kwa hiyo hatuwezi tukakurupuka tu kuja kumvuta mtu mwingine na bado tuna focus kwa hiyo tunatafuta jina likae liko vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia jinsi gani labda tunaweza tukamsajili msanii mwingine, na inaweza kama lebo lakini sio kama kundi. Yaani anaweza akaja msanii na yeye ana channel yake na mimi nina channel yangu, tu focus kwa pamoja. Yes,
Unataka kuniambia upo ndani ya lebo?
Mimi sipo lebo, mimi najitegemea peke yangu. Kwa hiyo ni swala sana nilikwambia ni mazungumzo, endapo labda tukiingia na management tutengeneze lebo inawezekana pia. Yes.
Kwa kuna namna ita depend na mapato.
Yes. Itawezekana, inawezekana hivyo.
Okay, labda cha kumalizia, wanafamilia wa Mastaz wangetamani kusikia chochote kutoka kwako.
Mimi kikubwa kwamba tunaanzisha mwaka mwingine sasa hivi. Mimi naamini kwamba mwaka huu lazima nitawafurahisha na nitafanya vikubwa, na mzidi tu kunisupport na pia mzidi kusupport TV za hapa nyumbani kwetu. Unajua msanii bila TV bana sio chochote, na TV bila msanii si chochote. Kwa hiyo tusapotiane kwa hivyo. Yes.
Okay bana, huyu hapo anaitwa Mr. ARATON. Unajua nimeweka mbele Mr. kwa sababu nini? Ni mheshimiwa. Ni mheshimiwa wa dini. Kwa hiyo anaitwa Mr. ARATON kama ulivyomsikia bwana, anakuambia anapiga back to back. Yaani alazi damu sasa hivi. Kuna mwaka fulani hivi anauvuta, anaenda nao kishikaji mpaka mwaka fulani 2027. Sijui kama ndo utapoa au ndo tunaendelea kabisa moja kwa moja.
Sijajua, Mungu ndo anajua.
Kwa hiyo bwanangu, make sure tu umesubscribe channel yetu ya Mastaz na make sure umeingia YouTube umeandika ARATON, eh? ARATON pale unampata mshikaji, ngoma zake ziko pale zinaite. Kuna Pepele sasa hivi ndo wamemaliza nayo mwaka. Kwa hiyo make sure ukiingia pale umefanya maunyama ili mradi uzidi kupata update zote za nani za ARATON pamoja na za Mastaz. Kama nilivyokuambia, naitwa Alex Ali 26, nyuma kamera niko na Kabaisa Mtumbadi. Okay.